والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أوردنا حوضه ولا تفتنا بعده. اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. أخرجنا من الشكاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحمد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. إلهي، أنت الذي خلقتنا وأرسلت إلينا رسولا من أطاعه دخل الجنة ومن عصاه فقد أبى. إلهنا، قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. إلهنا، كل ذي غيبة يؤول، وغائب الموت لا يؤول. إلهنا، يا مجيب العبد قبل سؤاله، ويجود للعاصين بغفرانه، إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحسانه. إلهنا، نحن وقفنا ببابك لنلوذ بجنابك، فلا تطردنا من رحابك. أقبلت توبتنا فنهنئ نفوسنا، أم رددتها علينا فنعزي قلوبنا. إلهنا، أنا العبد الذليل بين يديك، وأنت رب المستضعفين وأنت ربي. إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي، وأعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلحت عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل علي سخطك أو تحل علي غضبك. لك الحمد حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، أيها السادة الكرام الأعزة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا.
Wa khairu libasi lmari ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin. Qila li habibina al-Mustafa ya Rasul Allah, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasu al-janna? Qala taqwa Allah wa husnul khuluq. Sadaqa Rasulullah. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mwezi alisifu katika Qur'ani kuhusu mwezi huo, tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Mwezi ameusifu kwa kung'aa kwake, lakini yeye Allah alivyoliumba jua akasema pia kwa kulisifu jua hilo, waja'alna sirajan wahaja, na tukajalia taa yenye kutoa mwanga na joto joto ambalo ni jua. Lakini alipotaka kumsifu mtume wake Muhammad alisema katika Qur'ani, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Yani jamaa Allahu baina alqamari washamsi sifatun linabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya jua na sifa ya mwezi vyote viwili vinang'aa. Sifa hizo zote Allah alizijalia kwa mtume wake kwamba daiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan, wewe ni taa munira yenye kung'aa, kule qamara munira, sirajan wa haja, idh jamaahuma ala nabiyihi Muhammad, sifa zote kazikusanya kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man hadha rajul? Anaweza akatuuliza mtu swali, man minkum Muhammada, kati yenu nyinyi ni nani huyu Muhammad? Kwa kuwa hatuko naye hatutasema huyu hapa, la, lakini tutasema huyu hapa biausafihi wa asnafihi wa khuluqihi wa adabihi allati ashmalaha au allati ashmalahu biha dunya bitabiatihi. Dunia imejaa uzuri na tabia zake mtume huyu Muhammad. Nataka kuzichukua asnaf zake, nataka kuzichukua baadhi ya tabia zake na kuzileta katika mujtamaa wa Kiislamu, ummati ambao sharafaha Allahu biwujudi hadhihi au hadha nabiyullah, umma huu umepewa utukufu kwa kuwepo kwake yeye mtume wetu Muhammad, mpaka yeye mtume anaambiwa na Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khayra umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Mmekuwa bora nyinyi, mnajua aliyokufanyeni kuwa bora. Ukhrijat linnas, Yani mnawatoa watu wapi? Mnapowatoa min adh-dhulumati ila an-nur. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ni wali kwa watu wenye imani, anawatoa kwenye viza na kuwapeleka katika nuru. Ndio maana Ibn al-Qayyim al-Jawzi aliulizwa swali, limadha jaat adh-dhulumati jam'an wa jaa an-nur mufradan, imekuja dhulumat, yani dhulumat, na hii ni jamu ya dhulma, dhulmu yani giza. Sasa kwa nini imekuwa dhulumat lakini nur imekuja moja tu? Nur haikuwa anwar, nur. Ibn al-Qayyim al-Jawzi akajibu suala hili akasema, lianna turuq al-haq wahid wa turuq al-dhalal mutaaddida. Ni kweli, kwa sababu njia ya haki ni moja tu peke yake, lakini njia za batil ni nyingi mno. Alafu ndo akawasomea Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ni wali kwa watu wenye imani, anawatoa kwenye dhulumat, kwenye visa vingi, ila nur, kwenye nuru iliyokuwa. Hasa katika hiyo nuru, ala rasihim sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo hadi ila siratil mustaqim, fabihudahu iqtadi. Sasa Allah subhana anasema wanawatoa watu kwenye viza kuwapeleka kwenye nuru. Yukhrija sema yukhrijat linnas, mnatoa watu mnawapeleka katika nuru. Ta'muruna bil ma'ruf, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema, mnakatazana maovu. Watuminuna billah, na mna imani kwa Mola wenu. Na imani hii ingelikuwa ipo kwa waliopita kabla yetu, ahlul kitabi huko Bani Israil, wangelikuwa wana imani mithili yetu, wangelikuwa wana yale waliopewa au tuliopewa mfano hayo wakakuwa na wao, basi ingekuwa bora kwao, kwa sababu wengi walikuwa ni wa mafasik na wachache walikuwa ni waumini. Sisi wengi ni waumini, wachache ni mafasik. Allahumma inna na'udhu bika min alfasiqin, amin. Sasa huu umma Mtume anakuwa kwa ubora wake na kwa uzuri uliobebeshwa umma. Sayyidina Musa anakutana na Mtume katika mbingu ya sita. Mtume anaingia katika mbingu ya sita, fa idha huwa amamahu Musa. Mtume anasema kathiru sha'r bayadun wa sawad, nimemuona ana nywele nyingi mno, nywele zipo baadhi yao nyeupe, ziko baadhi yao nyeusi. Anasema ni nywele zake kwa wingi, lau kana alaihi qamisani, angekuwa na kanzu mbili, basi zile kanzu zote zingelifunikwa na wingi wa nywele zake. Fadanautu minhu, nikamsogelea. Jibril akamwambia hadha akhuka Musa fasallim alayhi, huyu ni ndugu yako Musa, msalimu. Sayyidina Habibuna al-Mustafa akamsalimia Sayyidina Musa. Musa akawa anamtikisa Mtume akimwambia yasumu nnas anni afdalu wa akramu inda Allahi min hadha walakinna hadha afdalu wa akramu inda Allahi minni. Watu wanadai mimi Musa ni bora kuliko huyu bwana, lakini huyu bwana ni bora zaidi kuliko hata mimi. Anasema Mtume, falamma tajawaztu baka, wakati tunaondoka akalia Musa. Ma yubikika ya Musa, anaulizwa na Jibril, kinakuuliza nini Musa? Anasema abki, kinachoniliza anna hadha alghulam, huyu kijana yadkhulu ummatahu fil jannati akthara mimma yadkhuluna min ummati, ummati wake wengi wanakwenda peponi kuliko watakaoingia kutoka kwenye ummati wao. Allahumma ja'alna min sukani aljanna, ya Rabbi, tufanye kuwa miongoni mwa hao. Wengi ummati wake wanakwenda peponi, wachache labda watakaokataa. Anasema da'autu Allah, mimi nimemuomba Mungu an yaj'alani min ummati Muhammad, alifanye katika umma Muhammad, fanahani Allah, Mungu kanikatalia.
Musa yatamanna an yakuna min ummati Muhammad, al-ummatu allati.